Moja ya eneo ambalo nikiona mwenzangu anatoka kwenye reli au akiniona ninatoka kwenye reli, hizi sio tabia za kujenga ndoa nzuri. Yaani huwezi ukaingia kwenye maisha na mtu mwingine ukiwa bado una tabia zile zile kana kwamba uko single. Lakini tumbali na tabia kana kwamba uko single, kuna tabia ambazo haziruhusu kuambatana na mtu mwingine. Yaani hizo tabia kwa vyovyote ukiwa karibu na mtu mwingine utamkwaza, kwa vyovyote ukiwa na mtu mwingine karibu utamkera. Kwa hiyo ili uwe na ndoa yenye furaha, lazima ulipitie eneo la tabia za kwako wewe binafsi. Je, una tabia ambazo zinavutia kwa mwenzi wako? Je, una mwenendo wa kila siku ambao unaweza ukamfanya mwenzako asikeleke na wewe? Kwa hiyo tabia zote ambazo hazimfanyi mwenzako awe na furaha na wewe, unatakiwa uzidrop, uziache kwa namna moja ama nyingine. Na hasa kwenye tabia. Tabia zinazohusiana labda na uaminifu. Huwezi ukawa na ndoa ambayo ina furaha kama hauna tabia ya uaminifu. Kabisa kabisa. Leo utashikwa na hiki, kesho utashikwa na kile. Leo utaisiwa na hiki, kesho utaisiwa na kile. So ili uwe na ndoa yenye furaha, lazima eneo la tabia likae vizuri.